Hayo yamebainishwa na Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela wakati wa maadhimisho ya kilele cha wiki ya shukrani kwa mlipa kodi mkoani Geita iliyoratibiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani hapa, ambapo amesema kwa sasa kodi inakusanywa kwenye masoko ya dhahabu tofauti na utaratibu uliokuwa unatumika awali.
Serikali sikivu lazima ije na mfumo na formula ambayo inaweka fairness kwa watu wote. Ndio maana wakaweka percent ili kodi ikusanywe pale kwenye biashara inapofanyika. Kinachobaki watu waende kugawana, wamalizane kule, hamna tena kudaiana. Walikuwa wanafuata income tax, hela wameshagawana, wachimbaji wako wanne, watano, sita, kila mtu amepewa cha kwake, halafu mtu mmoja anayesomeka kwenye mfumo yule ndio anaambiwa mapato income tax unatakiwa kulipa certain percent, akipiga hesabu alichobakiwa nacho hakitoshi. Wenzake ambao hawasomeki kwenye mfumo lakini wako kwenye mikataba, wameshachukua hela yao. Kwa ndio maana serikali ikaona itengeneze kodi ambayo inakusanywa kwenye masoko, na kodi hiyo ikishalipwa hamdaiani tena, kila mtu anaondokana na hiyo kero ambayo inaendelea.
Upande wake, Kamishina wa Mapato ya Ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alfred Mregi amewataka wafanyabiashara kujenga utamaduni wa kutumia mashine za kielektroniki katika utoaji wa risiti.
Changamoto kadhaa ambazo tunakutana nazo ni baadhi ya wafanyabiashara kutokutoa risiti, baadhi ya wafanyabiashara kutoa risiti zenye kiasi kidogo cha mauzo walioyafanya, lakini baadhi ya wafanyabiashara wenye sifa za kununua mashine kuto kuzinunua mashine hizi, lakini pia umma wa Watanzania ambao ndio walaji wa bidhaa kuto kudai risiti. Tunapenda kuwahamasisha Watanzania wote kuhakikisha kwamba mnatumia mashine hizi kwa ajili ya kuweka kumbukumbu za biashara zenu, lakini pia mnaturahisishia kazi yetu ya kutoa makadirio ambayo yanaendana na uhalisia wa biashara yenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama uongozi wa TCCIA ndani ya mkoa tumejipanga kwa namna ya pekee kwa mwaka wa 2024 kuona kwamba tunatembea pamoja na TRA. TRA wanahitaji kukusanya kodi na sisi pia wafanyabiashara tunaamini tunastahili pia kulipa kodi kwa mujibu, lakini tunahitaji pia kupata faida.
Niendelee tu kuwaomba TRA kuendelea kutupa elimu, ni kuendelea kutuelimisha ili sisi tuweze kuendelea kulipa kwa kodi kwa ajili ya kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho tunakilipia.
Maadhimisho ya wiki ya shukrani kwa mlipa kodi mwaka huu yenye kauli mbiu isemayo kodi yetu maendeleo yetu tuwajibike, yamehitimishwa kwa Mamlaka Mapato Tanzania mkoani Geita kutoa vyeti kwa walipa kodi bora na kutoa misaada kwa vituo vyenye watu wenye uhitaji kwenye jamii.